Saido bye bye Yanga. Klabu ya Yanga imetangaza kufikia muafaka kwa pande mbili wa kuagana na kiungo wake Saidi Ntibazonkiza almaarufu kama Saido, ambaye mkataba wake umemalizika. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiungo huyo asimamishwe sambamba na kuondolewa kambini walipokuwa Shinyanga wakijiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Simba uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Saido aliondolewa kambini sambamba na Dickson Ambundo baada ya kubainika walitoroka. Taarifa iliyotolewa na Yanga jioni ya jana Jumatatu ilieleza kwamba, na nukuu hapa, uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Saidi Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu. Saidi Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi Mei 30, 2022 aliyoutumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga tunamshukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila laheri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya Yanga, ilisema taarifa hiyo. Kiungo huyo raia wa Burundi alijiunga na Yanga mwaka 2020 akitokea Vital'O ya nchini kwao. Wakati Saido akipewa mkono wa kwaheri, kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuingia kambini kesho kutwa Alhamisi kujiandaa na michezo inayofuata ya Ligi Kuu Bara na fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Coastal Union.